Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Sema amina nzito zaidi.
Amina.
Mwanzo sura ile ya 26 na mstari wake ule wa kwanza na kushuka nao, tukifuatiwa na Mathayo sura ya 25 na kuanzia mstari wake wa 18.
Amina. Kitabu cha Mwanzo sura 26 na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwako siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki, mfalme wa Wafilisti, huko Gerari.
Endelea.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wa nchi wako hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Mstari wa 6, Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Mstari wa 8, ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii ulionitendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye huyu mtu au mkewe lazima atauawa. Mstari wa 12, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Mstari wa 16, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti hawakumusudu. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Mstari wa 18, Isaka akarudi akavichumbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim baba yake, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim. Naye akaviita majina kufuata majina aliyoyaita babaye. Watumwa, mstari wa 12, watumwa wa Israeli wakamwambia, wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakasema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakikugombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Mstari wa 23, akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, Mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima hiko. Mstari wa 26. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzati rafiki yake na Fikoli na jemedali wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tupiane sisi wenyewe na kufanya mapatano nawe. Mstari wa 29. Ya kuwa hukututenda mabaya, iwapo sisi hatukugusa wewe, wala hatukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani, nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Mstari wa 30.
Hapo hapo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akavuna moja mara 100.
Amen. Amina.
Mungu akupe neema ya kuongezeka na upate utajiri.
Amina.
Unapotoa mbegu, Mungu alete mara 100 ya kile kimoja ulichokifanya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo uliojificha ndani ya kisima.
Amen.
Sema ameni na upate kubarikiwa sana.
Amen.
Kwanza, zamani hakukuwa na mashine zinazopima mahali maji yanakopatikana.
Amen.
Lakini watu ambao Mungu alikuwa akizungumza nao kama Ibrahimu, akiwa na shida ya maji anampa maelekezo namna ya kupata maji.
Amen. Amina.
Anampa ufunuo sehemu ya kuchimba na kupata maji.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo yale maji ni Mungu anakuwa anayaibua pale ili mtumishi wake asife kiu, mifugo yake isife kiu, mazao yake yasikaukiwe, yasidumae, yasikauke, akakosa matunda, akakosa mazao kwa kukosa maji.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ungesema amina nzito, kuna baraka zingekufuata.
Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Familia spirit. Kuna roho ziko ndani ya familia zinazotengeneza matatizo ya kufanana kutoka kwa baba na mtoto, kutoka kwa mama na mtoto, kuanzia kwa babu mpaka kizazi cha nne.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Kilichomkuta baba kinamkuta na mtoto.
Amina.
Ibrahimu aliitwa na Mungu kutoka katika uhuru wa Wakalidayo, nchi ya mizimu.
Amen. Amina. Amen.
Ndugu zake alipoanza kutangaza asema nimesikia sauti ya Mungu, walianza kumwambia umeingia Freemason, umeingia kwenye vitu vya ajabu, umekataa miungu yetu, umekataa mizimu ya kwetu, umepotea.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio.
Walivyokuwa wakimchanganya akili, Mungu akamshukia, akamwambia ondoka hapa.
Amen. Amina. Amen.
Ukikaa hapa hawa wana nguvu kuliko wewe, watakuloga, watakuvuruga, utajikuta umenikosea mimi na kuambatana na miungu yao.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Ibrahimu akamsikia Mungu, akaenda nchi kusiko ndugu yake, kusiko maandalizi yoyote.
Amina. Amen. Amen.
Mtu aliyejaa imani
Ndio.
kusikiliza sauti ya Mungu na maagizo ya Mungu.
Amina.
Ndugu akasema umechanganyikiwa, Mungu gani mgeni unataka kumleta?
Amen. Amina.
Unaingia dini za ajabu ajabu.
Amen.
Akasema huyu ni Mungu mwenye enzi, anajitambulisha kwangu kwamba ndiye Mungu mwenye enzi.
Amina. Amen.
Yeye ni Mungu ambaye hana vikao na wanadamu.
Ndio.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Unapookoka, Cha kwanza Mungu hufanya ni kukutenga na marafiki, ni kukutenga na ndugu zako.
Ndio. Amen.
Kwa sababu adui wa kwanza wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Amina. Amina.
Yesu anasema kama umenipenda, shika sheria zangu, shika maagizo yangu.
Amen. Amina. Amen.
Ukinipenda utazishika amri zangu.
Amina.
Ukimpenda baba yako au mama yako, mume au mke, mtoto au ndugu, rafiki, kuliko mimi, haunistahili.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ingawa una jina la Kikristo lakini unistahili.
Amen.
Ingawa unavaa kanzu na joo lakini unistahili.
Ndio.
Huwezi kuona kuhani kavaa joo muda wote anaogelea kwenye mapenzi na mke wake.
Amen. Yes.
Unatafuta ugomvi na Mungu.
Amen.
Mungu anataka fellowship na wewe.
Amina.
Mungu anataka ndoa ya kwanza iwe ya kwako na Mungu kabla ijawa ya kwako na binadamu.
Amen. Amen.
Upendo wa kwanza ni wa Mungu kabla hujawa wa binadamu.
Amina.
Upendo wa Mungu ni wa milele.
Amen.
Upendo wa mwanadamu una kikomo.
Amina.
Hawaniitikii, wameamua kunyamaza. Wanadamu wana mwisho.
Amen.
Siku baba atakufa, siku mume atakufa, siku mtu atakukosea vibaya, ndio siku mawasiliano yanaisha na mahusiano pale.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Lakini Mungu bado atakupenda.
Amen.
Mungu bado anakupenda.
Amina.
Bado anaishi.
Amen.
Yeye hafi.
Ndio.
Yeye ni wa milele.
Amen.
Ukiwa hai anakupenda.
Amina.
Ukiwa umepumzika baada ya kazi umekufa anakupenda.
Amen.
Ukiwa umelala anakupenda.
Amina.
Ukiwa umeamka anakupenda.
Vile vile.
Mke anaweza kukuchukia kwa kukoroma tu kitandani vibaya.
Amen.
Ukazidiwa na usingizi ukaanza kukoroma vibaya, sema hili ni ngiri binadamu. Na mbona anakoroma meno yote yako wazi kama vile anataka kunimeza.
Hapo sasa.
Lakini Yesu hata ukorome, eko hapa pembeni anasema mchawi hakugusi, pepo alikugusi, mganga hakugusi, mshirikina hakugusi, ugonjwa hakugusi, umaskini sio sehemu ya maisha yako, ufukara sio sehemu ya maisha yako.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Hey, piga makofi kwa Bwana. Makofi kwa Yesu. Uko kaburini ndugu anakataza, ameoza, ananuka.
Amen. Ndio.
Yesu anasema hata akiwa ananuka ni mali yangu.
Amen.
Ondoeni jiwe.
Toa.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
Amen.
Ndugu atasema utawaletea harufu na mafunza ndani ya nyumba ukifa.
Amen.
Wanaenda kukufukia.
Amina.
Lakini Yesu anabaki kwenye kaburi lako.
Amen.
Hana kinyaa.
Amina.
Ndugu anasema vidonda vyako vinanuka.
Ndio.
Wanavaa, wanaziba pua.
Amen.
Lakini Yesu yuko pale.
Amina.
Anakukarabati.
Ndio.
Anatibu kidonda chako.
Amen.
Ninaamuru akarabati maisha yako na kuondoa magonjwa yako yote katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo